Nashukuru Mwenyezi Mungu na nashukuru wanabunge na nashukuru watu wa media. Kitu ya kwanza naongelea hii mambo ya athletes. Athletes ainango. Nini wakimbizi, wakimbiaji. Unajua kuna wale wakimbiaji wa usiku na kuna wakimbizi wenye ni watu wa Rift Valley. So iko hivi. Government, si mimi sioni haja ya kupatia watu wakimbizi security. Si wanajua kukimbia?
Yeah.
Si wakimbie? Mbona wasipatie hao watu wenye wanacheza cricket security?
Football.
Mbona wasipatie ma footballers kama sisi, hata kama mguu iko side moja ya left, lakini tunacheza football. Mbona tusipatie security? Security inaanzia hata Bunge FC iko hapa, Jacaranda FC iko hapa. Inafaa kila mchezaji apatiwe security. Athletes wauawe wasiuawe, security hakuna. Watu wanasema ati President Ruto alienda kwa mazishi. Si alienda sababu huyo ni Mkalenjin. Si kila Mkalenjin ako na haki ya kusikia presence ya president kama anafanyiwa send off ya mwisho. Shida yenye huyu jamaa amefanya ya mbaya, walipigia William Ruto kura, alafu sasa anakufa kama sisi tunaumia, na anatuacha na hiyo shida. Si angevumilia na sisi mpaka dakika ya mwisho. Watu wanasema sema hapa hapa ati Eliud Kipchoge ndiye ameua huyo mtu. Kama alikuwa anaua huyo mtu, yeye mwenye alikuwa anaona alikuwa anafanya nini? Wawache kusingizia watu. Mtu kama alikuwa anaendesha gari carelessly, Eliud Kipchoge sio Mungu anawezi ua mtu. Eliud Kipchoge mtu innocent, hajawahi hata chinja kuku, hajawahi hata kanyaga inzi. Wanasema ameua mtu. Hao itoke wapi? Ya pili, kuna huyu jamaa anaitwa Stephen Letoo. Juzi amejitokeza na koti fupi hivi akisema ati yeye ndiyo president, ati chairman, ati wa polygamous.
Sema.
Mimi naambia Stephen Letoo, hii Kenya polygamy inamaanisha nani ako na mabibi wengi. Unaweza kuwa umeota kwamba uko na mabibi wengi lakini hauna. Kitu ya kwanza, election ya chairman wa polygamy inafaa itangazwe Kenya nzima.
Kenyans.
Isikuwe ati mtu anaenda kwa ballot box. Bibi zako kama ni 100, kama umewahi kuwa kula msichana, hiyo ni mali yako. Kama mnasema msichana atasimama kama amepanua mwili katikati ya line,
Na
sababu amegawa roho yake. Kwa mfano, ugawie usiku wa manane roho, ugawie garang, hiyo jina ya Mkisii, ugawie fundi wa jeneza nini. Sasa huyo msichana atakuwa amebeba maroho ya watu yote, kumaanisha huyo msichana atakuwa anatembea na masaitani.
kuna dakika 2. Kuna dakika 2.
Ya mwisho, may roho ya Kiptum ilale mahali pema peponi. Sababu gani?
Wewe Vladimir.
Hakuna mtu mkamilifu hii dunia na hakuna mtu mwenye ni mwema hii dunia.
Oto wewe.
Ya mwisho, niko na ujumbe mwema, niko na ujumbe mwema kwa wasichana wote wenye wako Kenya. Saa hii kuna hope, tumepata wadhamini, wafadhili, wasomeshaji wenye wanataka wasichana kuanzia miaka 18 mpaka 25. Uwe msichana ulikata tumaini, uwe msichana uko kwa nyumba na bwana anakusumbua. Kuna watu wanapeana courses kama plumbing, wanapeana courses kama tailoring, wanapeana courses kama IC, wanapeana ICT, wanapeana courses kama
Nataka kuharibu ndoa zako. Hai? ICU.
ya mwisho. Au hiyo hope iko kwa wana
Ya mwisho. Mark.
Top Mark Training College. Top Mark Training College ni kioo ya jamii, inaitaka kuimarisha maisha ya watu wa jamii, watu wetu wa Soweto, watu wa Kibera, watu wa Korogocho, Gomongo, kingine Top Gear,
Top Mark.
Top Mark.
Yawa.
Top Max. Top
Top Mark.
Max Training College inawaletea hope.
Yeah,
Top Max Training College inachukua wasichana, inawasomesha courses zote bure. Tafadhali, kuna mpaka catering. Usikae nyumbani na opportunity iko. Utasema tujatangaza, tumetangaza na mumesikia na tumewawarn. Wanaume mjitegemee.
Asante. Asante sana. Wanaume